Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sasa kuna mother fulani hivi anakuaga kwa project zote za Ruto. Ruto kama ana launch any project, huyo mother ni common figure, huwezi mkosa. Project number one, hizi za Boma Yangu, affordable housing Mukuru kwa Njenga. Ingine ni zile za floods. Floods ziliwahi kuwa area fulani, so Ruto akavisit nini nini. Sijui akakula ndani ya hiyo keja, sijui kama mnakumbuka hiyo familia. Kuna ingine area fulani hivi walikuwa na launch, sijui ni tingatinga ya kushaga ama nini, the same same woman. So huyu woman amekuwa a key figure, so sisi tukaamua kufanya uchunguzi yetu dhabiti, na tumefanya uchunguzi, tumepata matokeo. Yeah, so the woman usikii ni dada ya Farouk Kibet. So yeye ndo anatumika kwa maproject zote, unaona, ndo juu wakitumia msee mwingine wa nje, huyo mtu baadaye anaweza kuja aongee aseme oh, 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 bla bla bla, unaona, anaweza muita ma interview. The same woman ashaitwa interview Citizen akatetea rais, unaona, aliitwa interview after ile Mukuru kwa Njenga nini nini, ati yeye ndo alikuwa the first person kuhamishwa hapo hivyo Mukuru kwa Njenga, tena walimuhamisha na wheelbarrow. So hizo zote kumbe zimekuwa ma PR. Hizi vitu ni organized nini nini, unaona. So the woman huyo sijui tuseme aje, sijui tuseme yeye pia komboka ama yeye anatumika ama nini nini. Obvious wanamkanja kwa kakitu, but sasa ni kama amebebanga Kenyans ni mafala aje. Unaona, how can you use the same person in 10 different projects? It's like yani hawa wasee huona tu Kenyans ama citizens wenye civilians wanaona hao ni mang'ombe ama makondoo. Unaona? Juu si hata basi mngemchange hata mvalishe mask. Kuna mask zingine ngori ngori. Unaona? Zenye ziko na sura different. Kwa hii project mvalishe mask, hii ingine mvalishe. So they are using the same woman, mara ako Kisumu, the same woman anaishi Mukuru kwa Njenga slums, the same woman sijui floods zilimpata wapi. Unaona? So hii michezo yote hii, siku za mwizi ni 40. Unaona, ona sasa tushajua ukweli. Sasa next project obvious hiyo tutajua tu bado ni PR. So it's such a shame to our government. Unaona? So the woman Gen Z wakiamua wanaweza msalimia kidogo. So sijui kamati itaamuaje. Unaona? Ingefaa asalimiwe kidogo, aulizwe, apeane majibu, mbona anakubali kutumika na serikali kudanganya watu. Unaona? That's deceiving people. Na hiyo ni makosa ambayo nafaa mtu apewe kifungo si chini ya miaka 3, sababu you are deceiving the public. Unaona? Na ni dada ya Farouk Kibet. Hiyo hata msiitishe evidence mingi. Ukitaka kujua kwanza watu ni watoto wa the same father, kuna kitu yenye unaweza angalia kwa sura yao na unaweza jua if these people their father is common. Si macho, si masikio, si nini, ni shape ya mapua. Unaona? Chukua watoto wawili ama wewe na ndugu yako, kama uko sure nyinyi ni watoto wa baba mmoja, ama chukua ndugu yako na buda yako hapa hivi, uangalie mapua ni same same structure. Kama kuna kombo wote ni kombo. Unaona? You and your siblings wenye ni wa baba mmoja, mapua zenu ziko same same same, haina difference mtu yangu. So that's the only thing yenye unaweza jua kama watu hii ni ya baba mmoja without going through sijui zile ma DNA zile manini zile manini. Unaona? Mapua, the structure ni same. Vitu zingine zote zinaweza kuwa compromised, sijui nywele, kichwa, masikio, macho, Nini, forehead, hizo zote zinaweza kuwa compromised except mapua. Mapua, sijui mbona Sagodi alichagua mapua ndo ikuwe ya common figure, but maybe pia iko na reason. So hiyo peke yake ndo. So kuchukua this lady na Farouk Kibet, ai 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 ai, hata hatuwezi pingana hiyo.